Msechu akiwa yuko na ubavu wake bwana wa kushoto pamoja na QFK Motors mwenyewe hapa akiwa anafurahi na kufarijika vile ambavyo gari yake Discovery 4 Land Rover imefika hapa kutoka QFK Motors. Faraja nyingi sana, tunaona akiwa anafurahi vilivyo na anafurahi mno, na gari ndo hilo ambalo tunalisubiria liweze kuingia ndani. Na wanahabari tuko hapa kuweza kushuhudia na kuona tukio zima kutoka kwa QFK Motors.
Hakuna mbambamba. Hakuna mbambamba bwana. Tuko kwa kaka Peter Msechu bwana hapa. Kaka leo da.
Peter Msechu mwenyewe amekula kitu fulani, amekula kidogo upokezi, kanzu nyeupe, Discovery 4 nyeupe inaingia ndani ya.
Hatari kabisa.
Rudi nyuma kidogo.
Angalia bwana, rudi nyuma kidogo.
Arudi nyuma kidogo, arudi kinyuma.
Hivi hapa document ya gari hii hapa, msije mkasema amefake. Ni Discovery 4 ya 2015 Noble Gear. Jina linajieleza hapa. Kaka anaitwa Peter Joram Msechu. Kwa kweli namshukuru sana kaka Msechu kwa kuniamini QFK Motors. Gari imefika salama.
Sahihi kabisa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo hapa leo ni shamra shamra. Niliwaambia leo ni sikukuu. Sikukuu ya QFK Motors na kaka Peter Msechu.
Angalia huku kidogo.
Yes. Gari bwana, gari bwana, gari ya gharama kabisa hapa.
Angalia wanahabari hapo.
Inashushwa hapa kwenye makao makuu ya nyumba ya Peter Msechu. Yes. Discovery 4. Noble Gear hiyo bwana. Hatari kabisa. Chuma ndio inashushwa hiyo. Hapa sawa bwana, vibao hivi hapa kaka Peter Msechu.
Sawa kabisa. Ndio, ndio.
Hai bwana, mimi nawashukuru sana.
Ndio, ndio.
Mimi nawashukuru sana kweli kweli. Heshima mlionipa ni kubwa.
Ehe. Ehe.
Hatimaye gari tumeifikisha salama.
Sawa kabisa.
Uliniamini brother Msechu.
Ndio.
Ukaja ukaeka lako kidogo kidogo pale QFK Motors.
Sawa kabisa.
Kidogo kidogo. Tumeanza na milioni 5 kaka.
Kidogo. Ehe.
Leo hii gari ya milioni 100 imefika nyumbani.
Ehe. Sawa kabisa.
Brother, you deserve this.
Nashukuru sana.
Una maisha mazuri kaka, nyumba yako ni nzuri.
Ndio. Sawa sawa.
Una watoto wazuri, una mke mzuri.
Ndio, ndio.
Kwa nini usitembelee gari nzuri kaka?
Ndio, ndio.
Ya Ulaya hiyo.
Kwani ya Ulaya?
Alafu umekuja kuwachagua QFK Motors, mabingwa wa kuuza magari mazuri.
Kuna nini tena?
Kuna nini tena kaka Msechu?
Asante sana. Bwana nashukuru sana. Nashukuru sana.
Bwana, una lolote la kuongea, ongea na Watanzania wakusikie.
La kuongea, sogea mke wangu kwanza hapa. Sogea hapa mke wangu vizuri kabisa. Bwana sogea hapo karibu na QFK kabisa.
Sogea hapo Malo.
Bwana mimi kipekee sana nipende kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa QFK Motors, wanasema the home of good ride, kwa sababu kwangu na mke wangu haikuwa rahisi. Kama ambavyo miaka yote tumekuwa mimi na mke wangu tukijichanga kufanya vitu vyetu vya mafanikio. Tulisema tumemaliza kujenga, sasa tupate gari yetu ya ndoto yetu, si ndio? Sasa gari yetu ya ndoto yetu tunaipata wapi? Gari yetu ya ndoto yetu tulisema tutaipata kwa mtu ambaye atakuwa mwaminifu, kwa sababu sisi tulikuwa hatuna uwezo wa kuwa na hela pamoja kununua gari. Kama ambavyo tulikuwa tukijenga, hatukuweza kuwa na hela pamoja tukanunua gari ya namna hii. Na sisi ni wapenzi sana wa Discovery. Yaani sisi ilikuwa tukipita barabarani tukikutana na Discovery tunachanganyikiwa. Tukasema ni gari ya hela nyingi kidogo, lakini tunampata nani ambaye hatutamwamini, atatutunzia pesa yetu kidogo kidogo tu tunaiweka kwake, lakini mwisho wa siku atuletee gari ya ndoto yetu. Kwa hiyo tukafanya research kubwa sana, lakini nikakutana na bwana brother QFK na kushukuru sana.
Nashukuru sana brother. Uniheshimisha.
Tulimwambia hatuwezi kupata hela ya mkupuo, lakini tutakupa kidogo kidogo, na usitucheke usitushangae. Kwa hiyo tumekuwa nikipata milioni 5 nampa, nikipata milioni 1 nampa, nikipata milioni kadhaa nampa. Mama Lolo akipiga mishemishe zake akipata, tujiwekee majukumu kwamba kidogo kidogo tunachokipata tumpe bwana QFK. Mungu akajalia ndani ya wiki mbili zimepita tukamaliza swala letu. Lakini bwana QFK hata kabla tujamaliza gari alisema mimi nafuata gari South Africa na kuletea, hujamaliza pesa, lakini kutokana na commitment ambayo unaionyesha naenda kukufuatia South Africa na kuletea, ukimaliza pesa yako na ukabidhi. Juzi tu kwa mkia jana tumemaliza pesa yetu na ngoma imesajiliwa na leo tunaipata. Oya, ni hatari sana. Mama Lolo, hebu ongea kitu. Yaani siwezi kukuacha bila kuongea. Ongea kitu watu wasikie.
Mi sina maneno mengi sana. Kikubwa sana, kwanza kabisa namshukuru Mungu.
Ndio.
Pili, namshukuru mume wangu kwa kuwa tumekuwa pamoja katika kulifanikisha hili. Na tatu sana kukushukuru QFK Motors kwa kutuamini ukakubali tuwekeze kidogo kidogo ili kuweza kutimiza ndoto ya kupata gari tunayoipendelea katika maisha yetu. Basi ni hivyo tu.
Mama Lolo, mimi nakushukuru sana. Hii familia ni ya upendo sana. Lakini mimi kwa heshima mlonipa, Kuna kazawadi kadogo nimewaletea.
Zaidi ya gari tena?
Naomba zaidi ya gari naomba niwatolee, niwapatie.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Nimeipenda sana hii familia.
Nashukuru sana.
Yaani nimeipenda kweli kweli.
Bwana, tuko vizuri wanangu.
Yeah, bado tupo tunasubiria zawadi sahihi kabisa.
Ndio.
Wakati huo zawadi inakuja, Peter Msechu, labda ungetuambia ilidumu kwa muda gani kuhakikisha kidogo kidogo mpaka leo gari ilikuja?
Tuna miezi kama sita. Kama sita, sio sita saba. Toka tumeanza kuwekeza kidogo kidogo bwana QFK. Tuweka commitment kwamba tuhakikishe kila tunachokipata tunampatia. Tunachokipata, nikipiga kazi zangu nampa. Mara akipiga kazi zake anampa. Okay, tupokee zawadi.
Zawadi imefika.
Jamani, hii ni zawadi.
Zawadi. Okay.
Msechu na Mrs.
Ndio.
Msechu.
Ndio.
Hakika mimi kama QFK Motors nawashukuru sana.
Ndio.
Asante sana.
Mmenipa heshima kubwa sana.
Asante sana.
Kwanza kuniamini kwa kuwekeza hela zenu kwangu.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Msechu, wewe ni famous.
Sasa.
Wauza magari hapa Dar es Salaam ni wengi kweli kweli.
Sawa kabisa.
Wengine labda ni marafiki zako, lakini ukaamua kuchagua QFK Motors.
Ndio. Ndio. QFK Motors.
Na mimi nimewaunga nyie kuwa na familia wapya wa QFK Motors.
Sawa sawa. Sawa kabisa. Ndio.
Na nyinyi muipokee QFK Motors iwe familia yenu mpya.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Asante sana.
Mimi nimekuandalia zawadi hapa na timu yangu ya QFK Motors.
Ndio, ndio. Asante sana. Asante sana.
Hii ni ya kwenu.
Asante sana.
Sawa bosi wangu.
Ndio, ndio.
Lakini pia hili huwa la upendo, nimependa sana mapenzi yenu, the way unavyomtreat shemeji yangu very positive.
Ehe. Ndio. Ndio.
Umekuwa ni mume wa kipekee kabisa.
Sawa kabisa.
Juzi tumeleta Msechu Luxury Home, umeiona ile pale kwa ajili ya mke wake, na leo tumeletea Land Rover.
Nashukuru sana. Gari ya kazi ndio. Ehe. Ndio.
Nimependa upendo wenu. Hii ni zawadi Mama
Asante sana. Nashukuru sana.
Sana.
Lolo, naomba uipokee hii kwa mikono miwili.
Nashukuru sana.
Jamani, namna vigelegele.
Jamani, furahi.
Asante sana.
Lakini bwana Msechu,
Ndio.
pale QFK Motors naye balozi mmoja.
Sawa kabisa.
Mimi huwa nikishamsajili balozi anakuwa ni wa kudumu.
Sawa kabisa.
Kaka Isa Azam, popote ulipo, naomba upokee shukrani zangu hizi za dhati kwako.
Ndio.
Ana play part kubwa sana kuifanya QFK ifike mara fulani.
Sawa kabisa. Ndio. Sawa kabisa.
Leo hii namtangaza rasmi Bwana Peter Msechu kuwa balozi mpya wa kudumu wa QFK Motors.
Imeisha. Kuna nini tena? Unapata ndinga, unapata na hela na mkataba.
Na mkataba kaka, njoo ofisini kesho tukae meza moja, saini mkataba, nimekusajili rasmi kuwa mwanafamilia, kuwa balozi mpya QFK Motors.
Imeisha. Asante sana. Shukrani. Shukrani. Asante. Imeisha. Sawa kabisa. Ndio.
Kwa hiyo kuna timu ya watu wawili, kuna Isa Azam yuko China na wewe Peter Msechu uko Tanzania.
Sawa kabisa. Na Peter Msechu. Basi nashukuru sana.
Tuipeleke QFK Motors duniani.
Asante sana. Shukrani.
Asante sana. Na Mama Lolo, wewe naye uwe balozi kwa sababu mume wako anakuwa ni balozi wa QFK Motors na wewe uwe mwanafamilia.
Ndio. Sawa kabisa.
Sawa bosi wangu.
Sawa.
Mimi nawashukuru sana. Mungu awabariki sana.
Nashukuru sana.
Mungu atie upendo na amani kwenye hii nyumba.
Ndio.
Gari hii muende mkaiombee ipate baraka.
Sawa kabisa.
Gari ni ya gharama sana.
Sawa kabisa.
Wazee, gari ni ya gharama sana. We are talking about almost 100 and plus million imelala hapa. Kaka Msechu.
Nashukuru sana.
Kaka Msechu, Mungu akubariki sana brother.
Nashukuru sana. Asante sana.
I say Mungu akubariki sana.
Shukrani sana. Asante sana brother, asante sana.
Mungu akubariki kweli kweli.
Asante sana brother.
Kwa kila utakalolifanya Mungu atie baraka kwenye kazi zako na kwenye familia yako.
Shukrani. Ndio. Shukrani sana. Asante sana. Asante sana.
Nawashukuru sana.
Shukrani.
Sawa.
Haya.
Tupate picha moja ya familia hapa jamani.
Na kama mna ka interview kadogo sio mbaya.
Kama mna interview hapa nani Mongufai, nani njoo.
Yes, wakati wanaendelea kuchapa picha hapa.
Kama una interview hapa twende iende sawa.
Ili wakati anaendelea kupata picha nafikiri pia na Peter Msechu tuzungumze naye mawili matatu atuambie bwana kuhusiana na gari yake.
Sawa sawa.
Sasa hii mkubwa anakabidhiwa T 509 T 509 EHT, yani ni namba E.
Waambie bwana.
QFK Motors.
Yes, yani ni namba